Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena ninaye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama kawaida na ada, ukimwona Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan yupo jirani yangu, basi unataraji kupata aliyokuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyo ada na kawaida, muda huu kwanza tupeleke salamu kwa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na kisha tukajue, je, leo tumeletewa nini na hiyo nini itatufanyia nini kwa namna gani, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumetoka katika jukumu bora kabisa la dua ya masiku 10 ya Dhulhijja, na alhamdulillah neema juu ya neema zimeonekana zikiweza kudhihiri kwa watu wengi tulioshiriki nao.
Naam.
Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na faraja na amani pia biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji, na ikiwa ni baada ya kupeleka salamu kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama ilivyo ada na kawaida nilivyokuambia kwamba nikiwa na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan unataraji mazuri na makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kuna jambo kubwa na bora kabisa linakwenda kujiri muda mfupi kutoka sasa, na hapa mbele yangu ninayo pipi ya maajabu. Hii pipi ya maajabu ndiyo leo jambo tunalokwenda kuliangalia na utabaini, je, kwa nini imeitwa pipi ya maajabu? Hili ni swali nitalipeleka kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan na atatupa majibu yaliyokuwa bora na mengi sana tutapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni baada ya jitihada kubwa kabisa za utafiti wa miaka isiyopungua 9, leo sasa imeweza kupatikana pipi ya maajabu. Hii pipi ya maajabu ni nini? Hapo tutapeleka swali kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hii tunaiona sasa pipi ya maajabu imekamilika, na hii ni baada ya tafiti zisizopungua chini ya miaka 9.
Yalla yalla. Sahih.
Watu wamekuwa wakifuatilia kwa undani na ukaribu sana wa kuweza kuikamilisha kupatikana kwa pipi ya maajabu.
Sahih.
Je, pipi ya maajabu ni nini?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Naam, ndugu yangu al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, swali hili ni mujarrab sana ya kwamba hii pipi ya maajabu ni nini?
Naam. Naam.
Hii unataka taarifu maana yake, definition ya pipi ya maajabu.
Naam, naam. Maajabu. Naam.
Tunaposema pipi ya maajabu, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji katika channel yetu hilo kwa bora, ni aina ya pipi ambayo iliyoambatana ndani yake na mimea 17.
Naam. Naam. Naam.
Na katika hii mimea 17 ndani yake kuna mimea ya maajabu sana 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 ambayo imeingia ndani ya mjumuiko wa vilivyoandaa kinachoitwa pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathala, mfano, ndani yake kuna mimea ambayo ina sifa ya kula nyama, kwa maana kuna mimea ambayo inakula nyama na nitaitaja baadhi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar.
Nafikiri kuna mtu sasa anashtuka kusikia kuna miti inayokula nyama.
Naam.
Ndiyo, ipo miti inayokula nyama ili maisha yaweze kuendelea katika miti hiyo.
Allahu akbar.
Inatisha kidogo, inasisimua na inaogopesha wakati fulani.
Naam.
Na nafikiri hata wewe uliona katika misitu ambayo tulikuwa tukiingia kwa ajili ya kwenda kutafiti namna gani tutapata pipi ya maajabu ambayo utendaji wake unashangaza, ni wa maajabu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa yenyewe ni pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Lakini kwa nini imeitwa pipi ya maajabu? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndani yake Kuna aina ya mizizi itokanayo na miti yenye tabia ya kutembea, yani miti inatembea. Al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, hii miti inatembeaje?
Naam.
Huu ni muujiza, ni maajabu kwa kweli.
Naam.
Yani miti inayokula nyama ni maajabu, na miti ambayo inayotembea ni maajabu, kwa kuwa nayo ipo katika mjumuiko wa kilichotengeneza pipi ya maajabu. Ndio maana ikapata mustalah ambao unaoitwa almulabbasul ajib, kwa maana pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali kwa nini iitwe pipi ya maajabu biidhnillahil karim.
Maajabu. Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa tumepewa nini pipi ya maajabu, na hii ni baada tu, kuna baadhi ya maeneo tumeingia, mimi nilikuwa natamani nisifike huko, maana misitu minene minene mizito mizito, hali inatisha. Na mwenza Said na Dr. Sheikh Yusuf Diwan huku kunaendeka, anaambia kunaendeka bwana, tunapokuwa tafuta kitu lazima ujitoe, na hii ndiyo matunda yake kupatikana kwa pipi ya maajabu. Sasa tunakwenda tukajue, je, pipi ya maajabu baada ya kubaini hiyo mimea ambayo imeungana takriban 17 imetengeneza pipi ya maajabu, je, ikoje, inaitwaje na ina utendaji wa aina gani?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, katika mimea ambayo iliyotengeneza pipi ya maajabu, na imekuwa pipi ya maajabu pia kwa sababu ya utendaji wake pia ni wa maajabu, na watu wataenda kushuhudia maajabu mengi kupitia katika pipi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Hunaka nabatatun taakulu allahma, ipo mimea ambayo kanuni ya mimea hiyo inakula nyama. Tumezoea kwamba mimea huwa inaota katika ardhi, na wakati ikiota katika ardhi mimea hii huwa inanyonya chakula chake, rutuba na kila kinachohitajika kupitia katika ardhi katika hali za aina kadha. Sasa leo inakuwaje iwepo mimea inayokula nyama? Je, swali ni moja, inakamata ng'ombe na kuchinja kisha kula? Inakamata mbuzi na kuchinja kisha kula? La. Naomba twende sambamba uone muujiza, alafu nikwambie jambo kubwa litokanalo na pipi ya muujiza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu hii ni hatari zaidi.
Naam.
Tunasema minal wahla alula qad yabdu amra nabati taakulu lahma, lakini katika jambo ambalo linakaa katika vichwa vya watu katika mshangao wa hali ya juu katika hali za aina kadha, tafiti zilizofanywa katika dunia, tafiti zilizofanywa katika misitu mbalimbali zimebaini ya kwamba ipo mimea hiyo kwa namna jinsi ilivyo, ili iweze kuishi na maisha yaweze kuendelea, lazima mimea hiyo ile nyama katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii mimea inapatikana wapi? Kadhalika inapatikana fil ghabatin kathiratil amtar, katika mapori makubwa makubwa ambayo ndani ya mapori hayo pia mvua nazo huwa zinapatikana kwa wingi katika mazingira kama haya.
Naam.
Huko ndipo hupatikana baadhi ya mimea ambayo kanuni na sifa zake ni kula nyama katika hali za aina kadha. Taakulu luhuma wa hiya nabatatu almutawahisha tataghadha ala alhasharati saghira wa kabirati alhajmi. Lakini kadhalika tunasema mimea hii inayokula nyama kwanza inatisha, alafu pili inaogopesha, inasisimua na kutetemesha. Lakini kadhalika tataghadha ala alhasharati saghira, inakula vijidudu vidogo vidogo. Ipo mimea inakula vijidudu vidogo vidogo, wakiwepo nzi, hawa wanaoitwa nyuki na wadudu wengine. Mimea hii inakula katika kama chakula chake katika hali ya aina kadha. Wa kabira alhajmi, na hata wale wadudu wenye maumbile makubwa, kwa mfano dhafadi, vyura. Ipo mimea inakula vyura, ipo mimea inakula firan, panya. Ipo mimea inaweza kula vijidudu mfano wa hao katika hali za aina kadha, ili maisha yaweze kuendelea. Lakini hii mimea sasa Miongoni mwa maajabu yake namna ilivyokaa, ina al-ambub, yani unaweza kuona imejitengeneza kama bomba fulani hivi, ambalo bomba lile ndani yake kunakuwa kuna maji. Yale maji yanakuwa na enzyme, yani enzyme ambayo lau itakamata yule mnyama alafu akapelekwa katika yale maji, akikutana na ile enzyme, ile enzyme inachofanya, kwa maana asidi hii inaanza kumeng'enya kile chakula au yule mdudu ambaye aliyokamatwa na mti huo.
Naam.
Baada ya kumeng'enywa na ile enzyme, sasa kinapatikana lishe inayotokana na mdudu yule au nyama hiyo.
Naam.
Katika mazingira kama haya, ndiyo mti ule unapata chakula, unapata lishe, unamea, unakuwa katika mazingira ya hali za namna hiyo, katika mazingira ya hali hii.
Naam.
Lakini kadhalika, wakati ukiwa mmea huu unafanya matendo ya namna hii, ipo baadhi ya mimea ambayo yenyewe haina enzyme, bali ina idatul bakteriyat, ina bakteria. Kwa maana inapokamata yule mdudu kisha akapelekwa katika maeneo husika, hapo anakwenda kukutana na bakteria. Wale bakteria wakianza kummeng'enya yule mnyama, yule mdudu, basi kadhalika ndio ule mmea sasa unafyonza vinavyohitajika kupitia kwa yule mdudu. Baada ya kufyonza vinavyohitajika kupitia kwa yule mdudu, sasa mmea unapata uhai, unakuwa umepata chakula katika mazingira kama haya. Hii mimea tutaanza kuitaja mmoja baada ya mwingine katika darsa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, Al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa miti hiyo, kwa kuwa tayari inakula nyama kwa ajili ya kutengeneza uhai katika maisha yao, ni miti ambayo kimaarifa imeonekana ina utendaji wa hali ya juu sana katika kuondosha madhara mazito mazito yanayoweza kuwasibu binadamu. Lakini hapa panahitaji maarifa ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, miti hii kimaarifa imeonekana ndiyo miongoni mwa miti ambayo inatumiwa sana na wachawi kuroga, inatumiwa sana na wachawi kushirikiana na majini katika kufanya madhara katika mambo ya binadamu, katika kudhuru maisha au afya za binadamu katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika ndio miti ambayo kwa mujibu wa taaluma na maarifa imeonekana ina utendaji wa kutisha sana wa kubatilisha, kuondosha, kuvunjavunja, kutegua matego mbalimbali yaliyotegwa na wachawi katika kuleta maradhi, kuharibu mafanikio na mfano wa hayo, kwa sababu Waswahili wana usemi unaosema mahala unapoingilia mwiba ndipo unapotokea katika hali za aina kadha.
Na ndugu mtazamaji, Waswahili wana msemo unaosema panapoingilia mwiba na hapo hapo ndipo mwiba unatakiwa utoke. Sasa namna gani unaweza kutoa? Kumbe miti hii ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza madhara, maradhi, hali kadhalika mitihani, mabalaa hapa na pale, na miti hiyo hiyo ndiyo inatakiwa ikaondoe haya majambo katika hali za aina kadhaa biidhnillah. Na tupo sasa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kama namna alivyozungumza ni yani watu wenye maarifa ndio wanajua haya mambo bwana.
Yalla.
Wewe mtu ambaye kidogo unataka kubababia mambo haya yatakuwa ni magumu kwako. Sasa tunaendelea ili tupate maalumati yaliyokuwa bora na tuone sasa, je, hapo mwiba unapoingia ndipo hapo utakiwa kutoka, unatokaje?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, unapoingilia mwiba ndipo hapo hapo lazima utokee kupitia hapo hapo ulipoingilia.
Naam, ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo pipi ya maajab ni hatari sana, ni sawa na tiba ambayo inayoutoa mwiba pale ulipoingilia.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyosema, hizi ni dondoo, bado hatujaingia ndani kuona maalumati ya miti hiyo, namna inavyokula nyama na namna inavyokuwa faida kwa mwanadamu na namna ambavyo baadhi ya wanadamu wenye tabia mbaya wanavyoitumia kama athari na madhara na hatari mbaya kwa binadamu. Mimi na wewe tunatumia kwa faida ya kunusuru afya na hali za binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kuweka ngome madhubuti katika kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema pale mwanzo, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, nilisema pia miongoni mwa mjumuiko uliotengeneza pipi ya maajabu kuna aina ya mti ambao una tabia ya kutembea katika hali ya aina, yaani mti unatembea Sheikh, unatembea, unayo miguu na unatembea mti huo katika hali za aina kadha. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatisha katika mazingira kama haya. Tunasema kuna aina ya mti unaitwa annakhalatu lmashia, kwa maana mitende yenye asili ya kutembea, ina uwezo wa kumove kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Na hii ni kwa sababu miti hii inakuwa ina siqan, ina miguu, yani inayo miguu mingi ambayo hutembelea kwa kutumia miguu hiyo kutoka sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Hapa nataka niseme tukio moja lililotokea mnamo mwaka 1961. Kuna tukio adhimu ambalo lililotokea. Tunasema fil bidaya, mwanzoni wa watu kujua kwamba huu mti una faida gani na vipi unaweza kupiga stop athari na madhara ya kishetani na uchawi, na vipi mti huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaweza kupiga stop vijicho na hasad za binadamu na mashetani. Ni vipi mti huu unaweza kupiga stop maradhi yanayojulikana na hata yasiyojulikana. Fil bidaya lam yakun ahadu ya'rif faidata aljudhuri alghariba lihadhihi an-nabatat hatta hadathat waqi'atun muthiratun hawla hadha an-nabat fi ami 1961 miladia. Tunasema hakukuwa na mtu ambaye anayejua faida ya mizizi ya mti huu wenye tabia ya kutembea, kumove kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta al-ashi'atu shams, ile mionzi ya jua katika hali ya aina kadha. Yani mti huu kama umekaa katika sehemu ambapo mionzi ya jua haifiki, mti huu una tabia ya kutembea kutoka hapo kwenda sehemu ambapo utapigwa na mionzi ya jua katika hali ya aina kadha. Sasa na kanuni ya miti hii, mizizi yake haijakwenda sana ardhini, iko juu. Yani shina la mti huu limesimama kuanzia yani futi kadhaa kutoka katika ardhi, huku kote kunakuwa na mizizi katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana. Sasa hii mizizi yake imeonekana kuwa na nini? Mnamo mwaka 1961 tamma iqla'u shajarati nakhili mashia min judhuriha wa ramyiha janiban, walakin baada iddat ayyam namat laha judhuran jadidatan hawla aljudhuri alqadima lam yastaghriq al-amru bid'ata asabi'i takriban hatta istata'at ash-shajaratu an tastaqima wa tantasiba marratan ukhra ma'a judhurin jadidin. Angalia hapa, hili ni tukio la maajabu lilopelekea wataalamu waweze kuanza kutafiti kuna nini katika mti huu, na tukabaini mambo mengi na makubwa sana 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 kupitia katika mmea huu ambao uliotengeneza mulabasul ajib, pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika mwaka 1961 uling'olewa mti huu al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan. Baada ya kung'olewa mti huu sasa na mizizi yake yote ukang'olewa, kisha ukatupwa mahala mti huu. Baada ya kutupwa mti huo kwa muda wa masiku kadhaa, kilichoshangaza mti ule enamat laha judhuran jadida, ukaanza kutoa mizizi mipya. Lakini mizizi hiyo ilitoa wapi? Haula judhuri alqadima, pembeni ya ile mizizi ya zamani. Kumbuka mti umeng'olewa, umetupwa mahala, Sasa ukaanza kutoa mizizi ndani ya masiku machache tu, ukaanza kutoa mizizi katika ile mizizi yake ya mwanzo katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika lam yastaghriq al-amru bid'ata asabi', na hazikupita wiki kadhaa tu, isipokuwa hatta stataat shajaratu an tastaqima, mpaka ule mti cha ajabu ukasimama tena kama jinsi ambavyo walivyokuwa, ukasimama tena. Watantasib marata ukhra maa jadhrin jadidi, na ukasimama tena vizuri kabisa kwa mara nyingine, lakini ukiwa kwa sasa umesimamia katika ile mizizi mipya katika hali za aina kadha. Hapa watu wakashangaa, na ndivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mti huu ulivyong'olewa na kisha ukatupwa, basi wapo baadhi ya watu pia wana maradhi, afya yao imeondoshwa. Basi kwa kuwa mti huu uliweza tena kusimama katika mizizi yake ukarudi kuwa katika ardhi na ukaendelea na maisha yake. Ndivyo hivyo hivyo pipi ya maajabu ina utendaji wa hali ya namna hiyo katika kuhakikisha wale watu ambao afya zao zimedhoofu, mambo yao yamedhoofu, kuwatoa katika kushindwa kufeli, kuwatoa katika kupata maradhi yaliyoharibu afya zao na kuwarejesha tena kusimama upya na maisha yaendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika jambo la namna hiyo ndio maana mjumuiko huu ukaitwa pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri hili ni tukio la mwanzo na hizi ni dondoo tunawapa, bado hatujaingia kwa ndugu zangu kuwaeleza maalumat yalokuwa bora ya miti inayokula nyama.
Naam. Naam.
Je, kwanza inakamataje viwindwa vyake?
Naam.
Je, kuna nini kinachotumika kukamata vile viwindwa?
Naam.
Lakini je, wakishakamatwa enzimu zinafanyaje? Lakini kadhalika na mambo yanakwendaje?
Naam.
Lakini pia huu mti unaotembea ulong'olewa na kutupwa kisha kusimama tena.
Naam.
Na maisha yakaendelea. Nini kilichopelekea kusimama? Nawe maradhi yanakwenda kuondoka, unarudi kusimama. Nawe kufeli na kuharibikiwa kunakwenda kuondoka, sasa unarudi kusimama. Muujiza juu ya muujiza, pipi ya maajabu ndio mpango mzima. Watu 15 wamesimama, watu 15 wamekaa sawa. Nawe je, ni mmoja katika hao? Tutafute kama unahitaji pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tanbihi, na wazindua kwa kuwaambia usikubali hata siku moja kutumia pipi ya maajabu kabla hujaeleza nini tatizo lako.
Naam. Naam. Naam.
Tuna maana kubwa kuyasema haya, kwa maana utapoeleza tatizo lako ni nini, ndipo tutakushauri kwa mujibu wa tatizo hili inatakiwa utumie pipi ya maajabu kwa idadi ya pipi kadhaa kutokana na tatizo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni hisabu ya masiku tu yanayohesabika, na tayari biidhnillah utaona matokeo yaliyo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu ni maajabu juu ya maajabu, yatakayokuonyesha maajabu, yatakayofanya maajabu, yaliyo maajabu, yatakayoweza kuwa ni maajabu yenye kusaidia na kufanikisha kwa kila aina ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tena Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna kitu kizuri sana nimekipata hapa.
Ya salam. Sahih.
Na kwa baada ya kuwa mtu asimulie kwanza ndio apewe idadi ya dawa ya pipi hizi za maajabu atumie ngapi.
Sahih. Sahih.
Maana yake haziwi tu isipokuwa ni kwa tafiti namna zinavyosema na ukubwa maradhi ya mtu alionayo.
Naam. Sahih.
Kwa hivyo usije tu ukasema tu nipe kadhaa.
Sahih.
Hapana, lazima uzungumze kwanza tatizo lako lina muda, lina mazingira gani, kwa tafiti na maarifa ndo upewe taratibu ngapi pipi za maajabu, ili nawe ushuhudie maajabu na uweze kusimama tena upya kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu, maajabu sasa yanakwenda kudhihiri katika mwili wangu na mwili wako na afya zetu na mambo yetu yatakwenda kusimama tena. Pipi ya maajabu, mpango mzima ni kuifuatilia na kujikagua yeye namna gani unaweza ukaipata. Mwendo ni ule ule, mwiba unapoingilia ndipo pale pale unapotokea.
Ndipo sahih.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.